Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Sauti Digital. Karibu katika mwendelezo wa kuangazia maisha ya watakatifu. Hii leo Mei 4, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote humtazama Mtakatifu Godehard, askofu wa Hildesheim, ambaye alipoteza maisha mwaka 1038. Karibu ungane nami tupate kumfahamu mtakatifu huyu kwa ufupi tu. Jina langu ni Joseph Gelvas. Godehard alizaliwa huko Bavaria nchini Ujerumani mwaka 960 hivi. Alijiunga na shirika la Wabenediktini akapewa upadri. Baadaye alichaguliwa kuwa abati, akairekebisha monasteri yake kulingana na mwaliko wa Kaisari Mtakatifu Henry wa Pili. Alifanya vile katika monasteri nyingi huko Ujerumani. Alipokuwa na umri wa miaka 60 alipewa uaskofu huko Hildesheim nchini Ujerumani. Alifanya kazi katika jimbo lake kwa bidii na nguvu kama kijana na kuyatengeneza makanisa. Pia aliwajengea nyumba masikini, lakini wale walioonekana kuwa wanajiweza waliambiwa baada ya siku 2 au 3 waondoke. Aliwaita hawa, nina nukuu, wazurulaji, mwisho wa nukuu. Askofu huyu mtakatifu alikufa mwaka 1038 na kuwekwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1131. Barabara na reli kutoka Uswisi kwenda Italia zilipewa jina kwa heshima ya Mtakatifu Godehard kutokana na nyumba za kupumzika zilizokuwa zimejengwa pale kwa ajili ya wasafiri. Mtazamaji wa Sauti Digital, huo ni mwisho wa historia fupi ya Mtakatifu Godehard, askofu wa Hildesheim, ambaye alipoteza maisha mwaka 1038. Tumsifu Yesu Kristo.